Tena pale Tunisia. Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba yeye anajua tulifanyaje tukashinda ule mchezo wa kwanza kule Tunisia na sasa hivi anataka kutushauri. Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia na tunajua tunaondokaje Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha kufanya. Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Hali dunia kwa sasa ni kama kijiji. Uwezekano wa timu ya wapinzani Monastir kuwa wamewafuatilia sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo unaoendea?
Hapana, hawezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi. Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application yao. Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumewaona Monastir kwenye mechi zao. Tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupambana kwenye dakika 90. Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umemuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na huu mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi. Focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huo.
Ali, kwenye mitandao ya kijamii
Ratiba yenu ya safari imekaje tokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ratiba tunaondoka saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
Kuna mjadala umezuka, wanasema kwamba wananchi mmewekeza nguvu zenu sana kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Una neno gani kwao?
Unajua mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu vizuri ataelewa nini tumefocus kuachieve kwenye mchezo wa TP Mazembe. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo wa kwanza wa kucheza mbele ya mashabiki wetu, na kwenye group stage lazima upate alama 3 za nyumbani ndio uwe kwenye position nzuri ya kuweza qualify. Anayesema hatuna maandalizi mazuri ya mchezo huu avute subira inshallah, na atatuona pale Tunisia, kwa sababu sisi mpaka tumetuma advance team ipo kule. Profesa Nabi ametangulia kuondoa kwenda Tunisia. Haya yote kwa mtu mwenye akili timamu anayeelewa football anaona ni kwa kiasi gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huu. Sasa mchezo huu wa TP Mazembe tumeanza kuuza tiketi zetu mapema kuwafanya wanachama wetu wanaotoka mikoani kutokupata usumbufu wa kununua tiketi siku ya mwisho. Sasa mnataka tuuze na tiketi za Tunisia kwamba tutamuona sisi tuanze kuziuza sisi leo, ndugu zangu, ni kweli? Tumeuza tiketi, tunataka kuuza tiketi na tumewaambia kwenye hii Super Sunday ya Jumapili tarehe 19 watu tiketi wanunue mapema waje uwanjani. Huu ni mchezo wa ugenini, ni mchezo ambao focus yetu ni kupata alama 3 au kupata alama 1. Hatutaki kupoteza kule Tunisia. Na tunachomba Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam mchezo unaokuja tunataka wanachama wetu wanunue tiketi mapema, wapewe utamaduni huo, sio mpaka siku ya mchezo ndio ukimbilie kutafuta tiketi. Kwa hiyo sasa hivi kama una wiki mbili, ni vitu vya kawaida. Wenzetu huko Europe tiketi inauzwa msimu mzima. Mbona msemo unajiandaa na maandalizi ya mechi ya mwezi wa 5 huko mwezi wa 8? Kwa hiyo ni maandalizi ya kawaida kabisa kwenye football, na naamini sisi tuna mashabiki bora, mashabiki waelewa, watanunua tiketi mapema na watasubiri kwa hamu mchezo wa Mazembe, wakijua kabisa mchezo huu wa kwanza ambao watashindwa kusafiri kwenda kule, watajikita kwenye kuiombea dua timu yao kama walivyoiombea dua tulivyokwenda kucheza na Club Africain kule Tunisia.
Ally Kamwe, tumeona kauli kuhusu mashabiki